Diwani wa kata ya Tengelea wilayani Mkuranga, Mheshimiwa Shaban Manda amefanikisha kuanza kwa ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 6 toka Kiguza mpaka Nyong'olo. Akizungumza na wananchi wa Hoyoyo jana wakati wa kikao cha wazazi kilichofanyika katika shule ya msingi Hoyoyo, Manda alisisitiza kuwa barabara hiyo inayojengwa na wakandarasi kutoka Tanzania Urban and Rural Road Agency ama TARURA itakuwa na kiwango cha hali ya juu kulinganisha na barabara zilizokwisha kujengwa hapo awali.
Mimi pia oye! TARURA oye! Ndugu wananchi, barabara hii itakuwa na vitu viwili ambavyo ni tofauti. Kwanza, namna inavyochongwa mmeiona kule juu. Wangapi wameenda Kiguza jana juzi? Mmeona? Wanachonga vile, wanashindilia na kifusi, no, wanashindilia kama mnavyoona, wanamwaga na maji, maana yake hakuna vumbi. Uongo kweli? Lakini niwaambieni sasa jambo jema zaidi, watamwaga kifusi kikali kwenye kilomita 6 ya barabara hiyo. Hiyo ni makofi. Lakini pia tulikuwa na tatizo kubwa sana pale, watu wasema tutafanyaje mvua masika, si ndio? Wanajenga karavati ya Mvemle pale. Ile karavati ya Mvemle inafanyaje? Inajengwa mpya, sio ile ya kuziba viraka tena. Ndio maana nikasema kuna vitu viwili vya nini vya ziada ambavyo itakuwa ni tofauti.
Diwani huyo mwenye bashasha kubwa aongeapo na hadhira pia alijitolea jumla ya daftari 100 na baiskeli moja kwa ajili ya watoto wenye ulemavu shuleni hapo.
Baiskeli nampa leo na daftari 100 nampa leo, maana daftari na peni mwenyekiti, daftari na baiskeli utapata leo. Itabaki 200,000 ya umeme na 100,000 na 10,000 za nini kwa ajili ya maandalizi ya darasa 7, kwa sababu bado muda wake haujafika.
Na pia aliongeza nguvu katika zoezi la kuingiza umeme shuleni hapo, ambapo alichangia jumla ya shilingi 200,000, huku akitoa ahadi ya kuchangia jumla ya karatasi ama rim paper bunda 10 na shilingi 100,000 kwa ajili ya wanafunzi watakaofanya mtihani wa darasa la 7, ikiwa ni utaratibu aliojiwekea tangu hapo awali. Wakiongea mara baada ya kikao hicho, wakazi wa Hoyoyo walikuwa na haya ya kusema juu ya kikao hicho.
Hilo ni tukio ambalo kwa kweli kwetu tumelipokea kwa umakini sana kwa mwaka huu, ambalo tulikuwa kero kwetu kwa barabara yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaishukuru serikali kwa maandalizi mazuri ambayo yanayofanyika ndani ya kata yetu pamoja na Mkuranga yetu kwa ujumla.
Nimemuunga mkono kwa sababu kuhusu kufanya maendeleo ya barabara ni mwanzo wa kujiongeza na ni mwanzo wa kutanua mji uendelee kung'aa.
Zaidi Mheshimiwa Diwani Shaban Manda, diwani wa kata yetu ya Tengelea, kwani yeye amekuwa ni mdau mkubwa wa elimu katika kata yetu ya Tengelea na pia wa elimu katika shule yetu ya msingi Hoyoyo.
Nimefarijika sana kwa mkutano huu wa leo kwa sababu haijawahi kutokea. Mahudhurio ya hawa wazazi ni ishara tosha kwamba wanatuunga mkono na wanathamini umuhimu wa elimu.
Na wakati huo huo, pasi na kuchoka, Diwani Manda aliungana na waumini wengine wa dini ya Kikristo katika kanisa la FPCT lililopo Mkuranga kwa ajili ya kuendesha harambee maalum kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hilo na uanzishwaji wa vikundi vya kanisa hilo. What a blessing. Mimi ni Damian na hii ni Mkuranga DC.